Yeah, hivi vita vya Irani na Marekani ni vimepoteza mwelekeo kwa sababu vita vimeanza upya. Kumbuka Irani wako kwenye maombolezo ya kiongozi wao aliyedhulumiwa maisha yake na mashambulizi ya Marekani tarehe 28 mwezi wa pili. Sasa vita vimeanza upya, wameshambuliana tena. Marekani amepiga maeneo ndani ya Irani 80. Wakati huo naye Irani ameshusha ndege hii ya aina ya drone hii MQ-9 Reaper ya Marekani ambayo ameishusha. Ni drone ya ghali sana. Unajua Irani wamekuwa wakizishusha sana hizi drones nyingi, lakini na ameishusha, lakini pia vile vile ameshambulia kambi za jeshi la Marekani zilizoko upande wa Kuwait pamoja na Bahrain. Ni jana nilikuwa nakuambia kuhusu kambi ya Kuwait na askari kama 13,000 hivi, alafu Bahrain na askari 9,000. Kwa hiyo wameshambuliwa, makombora ya Irani yamepiga maeneo hayo. Kumbuka ni kwenye huu wakati ambapo Irani ipo kwenye maombolezo ya kiongozi wao mkuu, na tuliona wakati ambapo wale raia wa Irani wakati wanaandamana, amini wako kwenye hizi shughuli za maombolezo, na tuliona wakiwa wanajipiga piga vifua wakitaka kisasi kiweze kulipwa dhidi ya Trump, na mabango ambayo wameandika yanayosema Trump lazima auawe, lakini mengine yalikuwa yanasema kifo kwa Marekani na kifo kwa Israeli. Na mnakumbuka Donald Trump akaja naye akasema kuwa yeye atakapokufa anaamini maombolezo ya msiba wake yatakuwa makubwa kuliko ya Ayatollah Khamenei. Ni mambo ya kijinga kijinga tu Donald Trump anayoyaongea na vitu ambavyo havieleweki, lakini watu wako kwenye maombolezo, anaanza kuwa kejeli. Unaona, alafu mwisho wa siku sasa sikujua kama Ayatollah anapendwa kiasi hiki, mimi nilijua anachukiwa sana ndani ya Irani. Ni chuki ambazo nyinyi mmezijenga na mmezitengeneza, lakini watu wake hawa nini. Okay, tuachane na hayo, turudi hapa. Hii inakuja baada ya Iran, jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya IRGC kushambulia meli tatu zilizokuwa zinapita kwenye pwani ya Oman. Nafikiri mnakumbuka ile Memorandum of Understanding ambayo walipeana siku 60 ambayo ingekuwa iishie sasa mwezi wa saba, no, wa saba, wa nane, sorry, mwezi wa nane tarehe 21 ndio ilikuwa ishie pale, kwa sababu walisainiana mwezi wa tano tarehe 21. Kwa hiyo ilikuwa iende mpaka mwezi wa nane tarehe 21, siku 60, Memorandum of Understanding yenye vipengele 14 ambavyo kila upande ili vita viweze kuisha basi waweze kufikia makubaliano hayo. Lakini kiukweli ni kuwa vita havijaisha, isipokuwa vita vimesimama, au ni mpango tu ule ule wa Marekani, ambapo nakumbuka kauli ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance alichokiongea, akasema kuwa hii Memorandum of Understanding ni kwa sababu tunataka mafuta yaendelee kuflow kama kawaida huko duniani, na ilikuwa sio ya kumaliza vita, maana yake mafuta yaendelee kuflow, alafu wakishapata hiyo warudi tena kwenye vita. Ndio maana siku zote tulikuwa tunaongea kuwa Marekani hajakubaliana, Marekani amekataa kukubali kuhusiana na kuwa Iran ameshinda, kwa sababu kwa vita Marekani amemshindwa Iran, na ndiyo maana kwa hizi meli zilikuwa ni meli tatu ambazo zilipewa warning kuwa zinatakiwa zipite kutokana na mambo yaliyoko kwenye mkataba, ile Memorandum of Understanding. Meli hizi zinatakiwa kupita kwenye vituo ambavyo Irani wameviweka, kwa sababu mlango bahari wa Hormuz anayoshikilia ni Iran. Lakini wakati wanaongea hivyo, kumbe tayari Marekani na Oman wameanzisha korido nyingine kuwa zile meli ambazo zimezuiliwa zisipite pale kwenye mlango bahari wa Hormuz, zinatakiwa zipite upande ule mwingine. Okay, ukweli mchungu hapa ni kwamba Iran ndio mmiliki wa ule mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo wakijaribu kupitisha meli eneo lingine, lazima tu zile meli zitashambuliwa. Kwa baada ya IRGC kushambulia zile meli, kwa sababu walizionya ziweze kurudi, ziache kupita huko, lakini bado zikaendelea kuforce, kwa ikabidi wazishambulie. Ndio hiki sasa kimetokea, Marekani akaenda kupiga Bandar Abbas. Hii ni bandari ambayo na ina meli nyingi za Irani, wakapiga, lakini na maeneo mengine ambapo CENTCOM wanasema wamepiga maeneo kama 80, kiasi kuwa sasa wao Irani wanakataa, wanasema maeneo yaliyoshambuliwa sio 80, hapana, haifiki hiyo idadi, lakini CENTCOM wao wamesema hivyo. Kwa kama kulipa kisasi kwa hiki ambacho CENTCOM wamekifanya au Marekani imefanya, ikabidi Irani ianze kushambulia kama kawaida, maana unajua Marekani ndo ameanzisha vita, lakini wanaopata shida ni washirika wa Marekani, mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi yajulikana kama Gulf States. Kwa hiyo haya mataifa ndio yanayopata shida. Ndio maana unaona Kuwait inapigwa sana, ndio maana unaona Bahrain inapigwa sana, na maeneo mengine kama Qatar na yenyewe pia vile vile huwa inapigwa. Kule nyuma tuliona mpaka Saudi Arabia ilikuwa inapigwa, Umoja wa Falme za Kiarabu ulikuwa unapigwa. Kwa hiyo ni vita ambavyo Marekani amevianzisha, lakini matokeo makubwa ni haya mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi ndio yanayopata shida sana sana, kwa sababu kiukweli hakuna mwekezaji anaweza kuja kuwekeza kwenye taifa ambalo lina vita. Kwa playbook ya Irani ni ile ile, ukinipiga mimi nitapiga washirika wako, kwa sababu CENTCOM si wana makao yao pale, CENTCOM hawa si wana kambi zao za kijeshi kwenye haya mataifa. Kwa kadri wanavyoendelea kunishambulia mimi Irani, ndivyo na mimi Irani ninavyoendelea kushambulia hawa washirika wako, lakini pia vile vile kupiga vifaa vyako, kupiga kambi zako za kijeshi zilizoko huko. Kwa hiyo ndio maana unaona imekuwa. Kwa hiyo ni vita ambavyo vimerudi tena, na hili linakuja ni baada ya Marekani wamekubaliana na Irani kwamba Israeli iache kushambulia Lebanon na kuua raia wasiokuwa na hatia, lakini bado Israeli akaendelea kuishambulia Lebanon, tena akaendelea kuingia ndani zaidi, na wanaoathirika ni raia wasiokuwa na hatia. Ni kama vile tu kinachotokea kule Gaza. Ndio nimeona ni meneja wa timu ya Misri ambayo jana kwenye kombe la dunia imefungwa magoli 3 na Argentina. Yaani sijui ilikuwaje, kwa sababu wao Misri walikuwa wanaongoza magoli 2, tukajua wao wanatubeba kiafrika Afrika, lakini mwisho wa siku magoli 2 yakarudishwa na lingine la tatu wakatundikwa, jambo ambalo linawaondoa kwenye ule mzunguko wa robo finali, kwa jambo ambalo limewaondoa kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa haya yanakuja ni kutokana na nini? Ni kutokana na kuwa wao Irani kwenye ile memorandum of understanding waliwekeana kuwa tafadhali usiishambulie nini Lebanon, lakini Israeli bado akaendelea kuishambulia Lebanon, na baada ya Israeli kuendelea kuishambulia Lebanon, hawa Irani ndicho hicho sasa ambacho nafikiri, na ukiangalia sasa hivi wamefika mahali ambapo wanasema no negotiation, hakuna tena kuongea. Kama mtaendelea hivi na hivi vitendo nyinyi wa Marekani, sisi hatutaki kuongea tena na ninyi. Kwa ndicho wanachokifanya nani hawa Iran, kuwa sasa makubaliano basi. Na nilikuambia hapa kuhusiana na Donald Trump kwenye huu msiba wa Ayatollah Said Ali Khamenei, hasa tulikuwa na uwezo wa kuua viongozi wote kwa sababu wamekusanyika eneo moja, lakini tutakosa mtu wa kufanya negotiation naye, mtu wa kuongea naye na kupatana naye. Sasa swali nikawa nauliza, mnafanyaje negotiation na nchi ambayo mlisema mnaenda kwa unaweza ukawa na vitu vya namna hii. Kwa haya yalipotokea, kumbuka NATO wana mkutano ulioko huko Uturuki, na yote hii ni kujadili kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz wa ufanye nini, kwa sababu kiukweli dunia imeyumba, dunia imeanguka, uchumi wa dunia umeporomoka vibaya mno, kisa tu ni mlango bahari wa Hormuz. Ndio maana Irani hata watu wafanyeje, hamwezi mkaitenga kwenye uchumi wa dunia. Haya, ukitaka leo uishinde Iran, mfano ukitaka kuishinda Iran, uwa askari wote wa IRGC, labda ndio utaishinda Iran. Sasa Trump alipokuwa anasema kuwa tunaenda kumuua Ayatollah alafu nchi itakuwa imeanguka katika namna hiyo, nafikiri hakuwaza mbali, na ndio maana sasa haya yanatokea. Lakini kama mtu angetaka kuishinda Iran, au Marekani angetaka kuishinda Iran, sasa kauwe lile jeshi la mapinduzi lote lile la mapinduzi ya Kiislamu.
Matokeo yake yanakuwa sivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, bado vita vinaendelea, wameingia tena kupigana Irani na Marekani. Kwa hiyo tegemee hali ya uchumi haitakuwa vizuri sana. Asanteni.